Katika utambulisho binafsi wa kibiashara, ina maana ni brand. Ina maana watu wakikuona Harris, wakisikia tu wanajua ile ni Harris. Na hiyo ni ya muhimu sana kwenye biashara ambazo tunazifanya. Hazijalishi udogo na ukubwa wa biashara ambazo tunazifanya. Hasa wakati mwingine kuna vitu vingine tunavichukuliaga rahisi tu na tunaona kumbe sio. Ukitaka pia kujitengenezea utambulisho binafsi wa kibiashara, ulichokubaliana na mteja wako kifanye kama mlivyokubaliana. Kama unapiga picha, wewe ni MC, sijui unatengeneza chakula, hivyo vyote mmekubaliana kwamba bwana, mimi nitakuwepo mahali hapa saa 7, ili uweze kutengeneza brand, kutengeneza utambulisho binafsi wa kibiashara wa kwako, hakikisha mlichokubaliana. Kama umemwambia utamuongeza, utamcheki baada ya muda fulani, yani chochote mmekubaliana na mteja kifanye kama mlivyokuwa mmekubaliana, itakusaidia kutengeneza utambulisho wa kibiashara binafsi, au watu wengine Kiingereza wanajua branding, ili watu wakijua tu pap wanajua hiyo yako inaendelea. Wakati mwingine waga tunaamua tu nishapatana na mteja, sisema kwamba na mimi nitachangia champagne, umesahau bwana, au si nitawahi nitafika saa ngapi, siendi bwana. Ile inaharibu na inakuharibia sana biashara yako. Kwa chochote ambacho umekubaliana na mteja wako, jitahidi siku zote kifanye kama kwa kufanya vile unaacha alama kwake na ataendelea kwa mteja kwako, utaendelea kufaidika na biashara kwako na mambo yako yataendelea kwa mazuri. Wale wanatengenezaga video wale wanasema nitaleta video zako siku fulani, peleka siku ambayo umemwahidi wakati mnaingia kwenye makubaliano, fanya hivyo hivyo. Mimi nikwambie ukweli, chakula umesema kitakuja saa ngapi, fanya hivyo hivyo, utakuwa umefanya kitu kizuri sana.